Mtazamaji, karibu, tunaendelea na mjadala muhimu sana. Kumbuka kwamba zile ndoto tulizonazo na yale mambo tunayohitaji katika kaunti zetu haiwezi timia kama hakuna hela katika kaunti zetu. Ukiangalia Januari tarehe 15, kaunti zitarajia kuweza kupokea bilioni 31 milioni 450 ambazo hawajapokea mpaka kufikia sasa. Mwezi Februari pia wakataka kuweza kutarajia kupokea kima hicho cha bilioni 31 milioni 450 ya kuweza kupokea, na mwezi Machi ambao ndio huu umeweza kukamilika wakatarajia kuweza kupokea bilioni 29 milioni 600, ndio hizo jumla yake inakuja bilioni 92.5. Hivyo basi ikifika siku ya Jumamosi alikuwa kuwatarajia kuweza kupokea bilioni 33 milioni 300. Hivyo basi jumla ya pesa kufikia Jumamosi, kama watakuwa hawajapokea pesa kama magavana, itakuwa ni bilioni 125 ambazo wanazihitaji kwa hivi sasa. Kwa hesabu ya haraka haraka ni kwamba kwa kila mwezi kaunti ya Kakamega inatarajia kuweza kupata takriban shilingi bilioni 1.
Ndio.
Na umesema kwamba mmeweza kuchukua mikopo. Tujengee picha tu, taswira kwa mfano wa kaunti ya Kakamega. Ikiwa imeingia bilioni 1, matumizi yake yanakuwaje? Kwa hiyo bilioni, wacha tusiangalie kile ambacho kaunti inakusanya, tuje tu kwa inatoka katika serikali kuu. Ikiingia bilioni 1, huwa tuguzie mishahara tu labda mathalani ya kaunti ya Kakamega, inachukua kima cha pesa ngapi?
Tukipata bilioni 1, jambo la kwanza ni kulipa zile arrears za mishahara ya February na March. Na payroll ya Kakamega kila mwezi huwa tunalipa karibu milioni 400.
Kwa shilingi milioni 400 na kwenda kwa mishahara hiyo.
Sasa ukipata ile bilioni 1, utapata ya kwamba milioni 800 itaenda kwa mishahara kwa sababu umekopa hiyo milioni 800 kwa benki. Tuko na pesa ya county assembly kwa hiyo bilioni. Tunapatia county assembly milioni 91. Tuko na hospitali, zile facilities zetu level 4 hospitals watakula karibu milioni 30.
Kwa ufupi ni kama unaashiria kwamba pesa inapokuwa imeingia bilioni 1 kwamba italipa madeni nusu na isikamilishe kulipa madeni.
Ndio hiyo.
Na je, hasa mfano kama unasema kwamba hii bilioni 1 ikiingia itakuwa inalipia madeni, kwa sababu ukiangalia tu mshahara milioni 400 ambao ni wa mwezi mmoja, ukichukua miezi miwili takriban milioni 800. Ili wewe kuweza kuhakikisha kwamba umeisukuma Kakamega mpaka siku hii ya leo, kwa takriban umeweza kuchukua mkopo wa pesa ngapi katika benki?
Hivi sasa tumechukua mkopo wa milioni 800 ambao ni kulipa tu mishahara peke yake.
Milioni 800. Kumaanisha kwamba wahudumu wa afya kwa hospitali bado kuna changamoto.
Pia tuko na changamoto na kitu ambayo tunasisitiza sasa ni zile pesa ambazo pia kama counties tuna collect kama own source revenue.
Naam.
Hiyo ndio itakuwa sasa suluhisho, kama short term solution. At least tufanye juu chini ili tupate pesa kwa zile business permits na vile vitu ndogo ndogo. Unajua pia counties zile pesa ambazo tuna collect kwa leseni sio pesa mingi sana. Pesa nyingi zinatoka kwa national government. So kwa business permits, zile levies kidogo, fines hapa na pale, utakuta una collect kama mwaka mzima bilioni 1.2.
Mwaka mzima kama bilioni 1.2, kumaanisha kwamba huwezi kulinganisha na bilioni 1 ya kila mwezi ya serikali ya kitaifa.
Ndio hivyo.
Na je, kwa ufupi kama mnasema kwamba mnachukua mnakusanya kama bilioni 1.2 kila mwaka, inamaanisha kipato ambacho kinakusanywa katika kaunti kila mwezi ni kipato kidogo sana.
Ni kidogo sana. Unajua tena vile counties mambo ya levies zinalipwa sana mwisho wa mwaka na mwaka ukianza. Ukienda mwezi kama saizi April, May, hakuna leseni ambazo watu wanakata. Watu wanakata leseni haswa December na maybe January na February. So pesa ambazo tunapata pia zitoshelezi sana mahitaji. Ukiangalia hospitali, kuna mahitaji mengi sana kwa hospitali. Mambo ya healthcare iko devolved. Na pesa ambazo pia zinakuja chini kwa counties, unakuta ya kwamba kuna pesa zingine bado zinabakia kwa national government. Ukiangalia mambo ya agriculture 90% of agricultural activities zimeenda kwa counties, lakini bado kuna pesa ambazo zinabaki kwa national government. Ukiangalia Kakamega, nimepatia wakulima mbolea, imetugharimu milioni 700. Pesa ambazo zinabaki kwa national government pia za kununua mbolea, Nakuta ni pesa mingi sana, kama bilioni 10. So jambo ambalo tunasema kama governors, zile pesa ambazo zinahusisha mambo ya ugatuzi,
Naam.
itakuwa vema zipelekwe kwa counties. Ndiposa tunaitisha katika equitable share ya mwaka ujao bilioni 425.
Bilioni 425.
National Treasury wanasema watatupatia bilioni 385. Na sisi hapo pia tuko na changamoto kidogo.
Nikuulize swali moja kama mwenyekiti. Tumeona kwamba kweli ni kama kaunti zinaishi na madeni, kwa sababu ukiangalia kwa mfano tu wa Kakamega, kama kwa mwaka mzima mnakusanya pesa ambazo mnachukua na zile ada ambazo watu wanalipia pale ndani ni takriban shilingi bilioni 1.2 kwa mwaka. Inamaanisha bila mkopo pesa ya kaunti haiwezi endeleza kaunti kwa njia yoyote ile.
Haiwezi.
Kwa hii bilioni 31.5 ambayo mwaisubiria muipate hii wiki kama mlivyoahidiwa na waziri mwisho wa wiki hii ambao ni Jumamosi, ambayo itakana pia Jumamosi ndio mpate pesa ya mwezi wa Aprili. Ni kwamba hii pesa ikiingia utaratibu wake ni upi? Kwa sababu tumesikia wakati mwingine pesa inaingizwa, akaunti zinasema sisi hatupo, hatujapata. Kuna wengine wanasema kwamba tulituma cash flow yetu hatujajibiwa. Hebu tueleze, inapokuwa imeingia 35 billion kama magavana, kitu gani kinafanyika wakati pesa imeenda Central Bank of Kenya?
Pesa ikiingia lese Jumamosi ambayo itakuwa tarehe 15, kwanza kabisa inaenda kwa County Revenue Fund kule Central Bank. Counties zinatuma cash flow kwa control of budget, yale matumizi vile mtatumia ile pesa. Kwa sababu kama Kakamega County tutasema tunataka milioni 800 kulipa mishahara, milioni 91 kwenda kwa County Assembly, milioni 30 kwenda kwa hospitali. Tuko na zile operations kama kulipia stima, maji na zile miscellaneous unatuma kwa control of budget. Control of budget naye pia atachukua karibu wiki 2. Pia ni jambo ambalo tumezungumzia kama gavana ya kwamba mbona control of budget anachukua wiki 2 kupatiana approval ndio pesa itoke kwa County Revenue Fund ikuja sasa kwa commercial bank kulipa. Pia hilo ni jambo ambalo tumeguzia kama gavana. Tumesema pesa ikikuja kwa County Revenue Fund, control of budget ako na coordinators in all the 47 counties. Wakishapatiana approval, inatakana pesa itoke mara kwa moja kwa Central Bank CRF account ikuja kwa counties. Hiyo ni jambo ambalo linafanyika chini ya wiki moja, lakini taratibu ambayo tumekuwa nayo kwa miaka kadhaa inachukua wiki 2. Ndiposa tunasema ni vizuri ama ni vema tupate pesa mapema, ndio hata ikichelewa sana kwa control of budget, mwezi ukiisha tulikuwa tumepata pesa. Tukiendelea hivyo, baada ya mwaka moja utakuta pending bills pia zinakuwa accumulated.
Naam. Kwa inamaanisha kwamba kama itakuwa imeingia na labda pengine tumetuma cash flow yenu na muda siku zimesonga, itajikuta kwamba mmefika tarehe nyingine 15 ya mwezi wa tano ambao mnatarajia kuweza kupata pesa nyingine. Ishawahi fanyika kwamba unapotuma cash flow yako umesema kwamba umeweka, umesema nataka shilingi milioni 400 za mishahara ambao ni mshahara wa Februari na Machi, itakuwa ni milioni 800.
800.
Umeweka shilingi milioni 91 ambazo hizo zinakwenda katika County Assembly. Umeweka zama, ishafikia kwamba unachokituma sio kile ambacho unachopata, ama unapopeleka cash flow yako utaweza kupata pesa yako baada wamejiridhisha, ama kuna uwezekano ukataka pesa fulani na baadaye ukapewa pesa fulani, ama hata kama itachelewa utapata tu ile ambayo umeweza.
Approval huwa inachelewa, lakini utapata. Example muhimu ambayo nilipitia kama Kakamega, tulikuwa na pesa ya bursaries. Tulipatiana bursaries 120 million Mwezi wa pili. Hiyo pesa iliingia kwa County Revenue Fund, tukatuma cash flow kwa control of budget. Na hii ni bursaries ambazo unapatia wanafunzi ambao wanataka waende shule. Hiyo approval ilikuja baada ya wiki 3.
Shule zishafunguliwa, wanafunzi wanataka.
Ndio hiyo. So unakuta umepatiana approval lakini unacheleweshwa na wiki 3. So pia hapo tumetuzungumzia kama governors, hii ofisi ya control of budget lazima pia wakuwa wakakamavu ili ile program ambayo uko nayo kwa proof pesa ya counties kwa county ikuwe inafanywa kule, ndio cash flow inakuja Central Bank direct, wanafanya approval.
Naam.
In fact, jambo ambalo pia tumezungumzia ni automation. Utakuta ile cash flow inaletwa physically in Nairobi. Tunasema ya kwamba we need to be efficient. Wakifanya automation ya vitu kama hizo itakuwa rahisi sana, ili pesa zikiingia kwa County Revenue Fund, approval inafanywa kule mashinani, kwa sababu wako na officers kule in every county. Control of budget ako na officer pale, coordinator, wanaitwa county coordinator. Wakishafanya ile review ya cash flow, wanapatiana approval, alafu pesa inatoka kwa Central Bank electronically. Sio lazima mtu akuje physically huko Nairobi ndio pata hapo.
Naam. Aweza kupata pesa, na ni kweli tunawaona wengi wakija Nairobi kuweza kufuatilia. Swali tu moja ambalo lazima tukubaliane nalo, hali ni ngumu katika nchi yetu ya Kenya. Umeweza kusikia rais akizungumza, naibu wa rais pia akizungumza kwamba hali si shwari. Kabla kuweza kuchukua mapumziko, hii hali inapokuwa ngumu ni ishara tosha kwamba hizi pesa mtazipata kwa kuchelewa sana mpaka hali itulie zaidi. Yani ni jambo lazima tukubali kama taifa, na nyinyi mkubali pia vile kama magavana kwamba wanataka kutoa pesa zote kwa wakati mmoja, wanataka kuwapa pesa kila tarehe 15, lakini ikiwa leo bilioni 62.5 haikulipwa kufikia mwezi huu, mmepewa 31.5, ukichanganya na ile ya Aprili tunarudi pale pale tena kwa deni la bilioni 92.5. Tutafanyaje? Tuielewe serikali, tuishi kwa madeni kwa muda?
Ukiangalia tangu magavanas wengi wachukue nyadhifa zao, tumekuwa tukielewa sana ya kwamba hii ni transition government. Lakini sasa imefika wakati, ikifika mwezi wa 5, najua serikali kuu kupitia National Treasury pia itakuwa vigumu sana kutoa pesa kwa National Treasury. Kuna ile kitu inaitwa IFMIS. Utasikia, oh, IFMIS kuna shida, oh, IFMIS imefungwa.
Maanake itakuwa wanakaribia kumaliza mwaka wa kifedha.
Watakuwa wanakaribia kumaliza mwaka wa kifedha. Ndiposa experience ambayo tumekuwa nayo in all the previous financial years, tunasema ni vema tulipwe zote, hata tulikuwa na arrears kwa let's say arrears ya mwezi mmoja, hapo itakuwa vema.
Mulipwe zote kabla mwezi wa. Shikilia hapo hapo, shikilia hapo mwenyekiti, tutakuja kuzungumza zaidi. Anasema kwamba kwa historia iliyopo na kwa sababu mwaka wa kifedha unakuja kukamilika mwezi Juni, basi wao wanaonelea kwamba kabla wajipate pabaya, heri waende mwaka mwingine wa kifedha na deni la mwezi mmoja kuliko deni la zaidi ya miezi mitatu minne. Kumbuka ametupa picha ya kitaifa na pia akatujengea picha ya kaunti ya Kakamega. Bado tutazungumza naye kwa kirefu zaidi, maana tayari wahudumu wa afya katika kaunti baadhi yao wamesema tayari watasusia kutoa huduma endapo hali itakuwa mbaya zaidi. Je, bilioni 31.5 ambazo zinatarajiwa kutolewa kabla wiki kamilike zinaweza kusitisha migomo ambayo imeanza kuanza kunukia katika kaunti zetu 47 au la? Hayo na mengine mengi ni baada ya muda usio mrefu.